Ya KCSE ameuawa hii leo asubuhi na bunduki mbili kuibwa walipokuwa wakisafirisha karatasi za mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya Mahero katika kaunti ndogo ya Alego Usonga. Hii ni baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana. Wakati huo huo, ndege aina ya helikopta ilianguka ikienda kuchukua mitihani ya watahiniwa. Stanley Lugaria na mengi zaidi.
Afisa huyo wa polisi alikumbana na mauti yake baada ya kushuka kwenye basi la shule lililokuwa limewabeba kwenda kuchukua karatasi za mitihani kutoka makao makuu ya kaunti ya Siaya. Ni baada ya kushuka umbali wa mita chache kufuatia hali mbaya ya barabara, ambapo basi hilo halikuweza kufika katika shule ya Mahero, ndipo maafa yakamkumba na kumwacha mwenzake na majeruhi.
Tukio ambalo imetushangaza sana, lakini tunaamini ya kwamba kama serikali tuko na uwezo ya kukabiliana na hali hiyo na kupatana na hawa. Na wananchi wa sehemu hii, ningependa kuwasihi sana sana tushirikiane. Wakati hawa wanavamia maofisa wa serikali, ni kuonyesha ya kwamba ni wahalifu na hata pia wanaweza kuvamia wananchi. Kweli si kweli?
Kwenye tukio hilo la kuogofya, walikutana na watu wawili waliokuwa na silaha butu walipoanza kuwakatakata maafisa hao hadi kumuua mmoja wao papo hapo na kumwacha afisa wa pili akiuguza majeraha mabaya. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Siaya Julius Otieno na kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Cleti Kimaiyo walifika eneo la mkasa na kuchukua afisa huyo aliyejeruhiwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Siaya ambako anaendelea na matibabu, huku uchunguzi ukianzishwa kuwanasa wavamizi.
Hata sisi hatujafurahi vile kwa haya mambo ambayo yamefanyika leo asubuhi. Ile kitu ninaweza waeleza tu kwamba unajua the current policing model ni kitu inaitwanga community oriented policing.
Huku hayo yakijiri, ndege aina ya helikopta imeanguka eneo la Wajir ilipokuwa ikienda kuchukua karatasi za mitihani ya watahiniwa wa KCSE. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Mbali na hayo.